Yaweje yakabadilika yakawa tofauti? Masikatalaborubusa. Sura ya 13 nilikusomea ambapo nilikwambia kwamba Bwana alimwagiza Musa awatume wale wapelelezi 12 waende kwenye kuipeleleza ile nchi ya ahadi, na walikuwa wamekaribia kabisa, na wakaiangalia waitazame, ili wanapokuja waweze kujipanga sasa ni namna gani ya kuichukua ile nchi na namna gani ya kuingia na kuweza kumiliki urithi wao. Wakatuma watu 12 kwa ajili ya kila kutoka kila kabila, na walikuwa ni viongozi wa yale makabila, na wakaenda kule kwa siku 40, wakazunguka ile nchi yote, wakaona watu mbalimbali, na nilikueleza namna ambavyo walikuta wale watu warefu kabisa, wale the Anakins, Wanefili wale kubwa kabisa, na miji ile mbalimbali na uzuri wa ile nchi. Wakabeba na vichane vile vya zabibu. Imagine kichane cha zabibu kilivyo kizito, wanabeba watu wawili mgongoni kabisa, wameweka mti katikati huku na huko. Kwa hiyo ni nchi ilikuwa imesheheni, ningesema rutuba nzuri na baraka ya kipekee. Lakini walivyokuja kukutana na ile kundi na wakatoa taarifa, taarifa yao ilikuwa ni mbaya sana. Taarifa yao ilikuwa ni kengeufu, potofu. Hawakukabili ile nchi wakiwa na imani kwa kile ambacho Bwana alishawatendea huko walikotoka. Na ukisoma sura utaona namna ambavyo Bwana aliongea maneno mazito sana sana, na alikuwa tayari kuwaangamiza wote. Akamwambia Musa, nitakuinulia wewe kutoka kwako taifa kubwa lingine zuri bora kuliko hawa, kwa sababu mioyo yao ni ukengeufu wakati wote. Nenda kasome sura utashangaa kabisa. Ilibidi Musa aingie kwenye maombi ya kipekee. Na mbaya zaidi, ule ugomvi ulivyokuwa katikati ya sababu walikuja wakapokelewa na kundi zima. Imagine una watu zaidi ya 600,000 wanakaa na sikiza histori, halafu unawajaza hofu, mashaka, uoga. Wale watu wakataka kumpiga Musa mawe na watu wengine wote, wakasema tuchague kiongozi wetu mwingine aturudishe Misri. Hai. Yaani umeona bahari ya Shamu imegawanywa, umeona umekula mana, huu ni mwaka wa pili na wamekula kware tu juzi hapa tumeangalia. Yaani kuna mambo makubwa ya kipekee. Wameona mkono wa Mungu ukiwatoa kule Misri katika namna ya ushindi. Na bado wanasema turudi Misri. Hai, bale roko sopoto lomo romo sakabaya. Katika wale wawili, katika wale wapelelezi 12, kuna wapelelezi wawili walisimama vizuri sana, Yoshua, Caleb. Hapa nikusomee hapa kidogo upate picha. Haya.